Habari za sasa hivi ndugu watazamaji wa Bubikiart TV, kama kawaida yetu, kama mnavyofahamu kwamba matokeo ya kidato cha pili yanakaribia kutoka, japokuwa baraza bado haijatangaza, ila ndio majira yake haya. Sasa mimi kama kawaida napenda niweze kuwaelekeza ndugu jamaa na marafiki ni jinsi gani ya kuweza kutafuta majina ya kijana wako au ya watoto wetu ambao waliofanya mtihani 2022 kidato cha pili. Kama kawaida uwe na smartphone ambayo kwa sasa hivi ndio imekuwa ndio kifaa kikubwa kinachoweza kutusaidia sisi wanajamii kuweza kupata matokeo ya watoto kwa haraka sana. Kikubwa tu smartphone yako unaiwasha, unafungua data kama kawaida, unawasha, unaifungua data. Baada ya kufungua data unaingia katika Google na Chrome, Google na Chrome. Hivi ndio viunga vikubwa vya kuingilia ili kuweza kupata matokeo ya darasa la kidato cha pili. Tunaingilia Google hapa, unaandika form 2, form 2 imetokea yenyewe NECTA result 2022. Tunabonyeza hapo 2022 na kwa sababu bado haijatangazwa, kwa hiyo huwezi kupata matokeo haya isipokuwa tu unaingia kwenye NECTA FTNA result. Baada ya kubonyeza hapo, yatatoka matokeo yote ya miaka yote ya NECTA kidato cha pili. Sasa kama unavyofahamu form 2 matokeo ya 2022 bado, kwa hiyo utaona link 1, click here to view 2021, 2020 link 1 also click here to view mpaka anakuendelea. Sisi tunabonyeza 2021. Baada ya 2021 utaona matokeo yote. Unaangalia sasa wewe kijana wako au wewe umesoma shule gani? Unaenda katika ile shule unaangalia herufi ya shule yako. Kwa mfano umesoma Mzizima Secondary School, unabonyeza Mzizima Secondary School, utaona matokeo ya shule ya Mzizima. Na kama mnavyofahamu utaangalia jina lako na candidate yako namba, candidate namba yako. Baada ya pale utaona jinsia ambao ameandika sex, F ni kwa female ambao ni wasichana, ambao M ni male kwa wavulana. Kwa kama mtoto wako ni F utamuona kwa majina ya kwanza huwa yanaanzaga ni ya wasichana, alafu yakifuatiwa na wavulana kwa matokeo ya form 2. Kikubwa tu utaangalia masomo hayo, amepata division gani, kama division 1, division 2, division 3, division 4 na kadhalika. Kikubwa tu nawaomba wazazi tupigane kwa ajili ya vijana wetu hawa. Tuombee heri sana ili matokeo yakija basi yule kijana wako anayesoma form 2 au wa kike au wa kiume basi apate matokeo mazuri. Kama tunavyofahamu, nimetoka kusema kwa matokeo yaliyopita kwamba mtoto akifaulu form 2 au kama akifaulu darasa la 4 sio ndo kama kamaliza kazi. Kumbuka kuna form 4 ambapo form 4 ndio kwenye majanga. Muandae mtoto, mpeleke, mpe material yote, muhimize mtoto ajisomee vizuri ili aweze kupata division nzuri afikapo kidato cha 4. Ambapo na imani kila mzazi anatarajia mtoto wake akifika form 4 basi apate division vizuri aweze kwenda advanced level na vyuo vikuu kwa ujumla. Kikubwa tu usisahau kusubscribe katika channel yetu Bubikiart TV ili uweze kupata Maelekezo mbalimbali yanahusiana na masuala ya jamii na kishule, maana huwa tunafundisha vitu vingi tu. Pia tuna maigizo, tuna vichekesho na kadhalika. Naomba usisahau kusubscribe, pia usisahau kuangalia, kwa sababu ukisubscribe na kuangalia utapata faida nyingi kwa vipindi ambavyo vijavyo. Ni mimi tu mwalimu wako Mkundi, usisahau kutembelea sisi. Kwa heri.